Mimi naitwa Margaret Victor, nafanya kazi na mfuko wa hifadhi ya milima na Tawi la Mashariki, ni afisa miradi wa hii kanda ya kaskazini. Mfuko unasapoti vile vile elimu ya uhifadhi mashuleni kwa sababu tunaamini kwamba ukiwafundisha watoto kuhusiana na mambo ya uhifadhi, elimu inasambaa. Tukumbuke kwamba hiki ndio kizazi ambacho kinakuwa kwa sasa. Kwa hiyo tusipoanza kuwajenga kuanzia kwenye level hii ya chini, hatutakuwa na wahifadhi wazuri huko mbeleni huko tunakokwenda. Kwa hiyo ili kuweka mazingira yetu salama, tunafundisha watoto na watoto wanaenda majumbani vile vile, elimu inaenda hadi majumbani. Kwa hiyo tunawapa elimu ya uhifadhi wa mazingira kwa kuanzisha vitalu vya miti, wanaanzisha vitalu vya miti, wanajifunza namna ya kuhusia mbegu, aina za miti, miti ya matunda, miti ya mbao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Dhahabu Rashid Tindwa, ni mwalimu wa shule ya msingi Mkuzi. Wanafunzi wanashiriki kwenye zoezi zima la kutunza na kukiendeleza kitalu kwa sababu wao ndio watendaji wakuu. Wanahakikisha kwamba kila siku asubuhi lazima waje kwenye kitalu, wale ambao ni wahusika wa klabu, lakini wakati mwingine wanasaidiwa na madarasa mengine kutokana na changamoto ya maji. Wakiachiwa peke yao hawawezi kufanya wenyewe. Wakati mwingine maji hayatoki, lazima wengine wawasaidie, wanatoa maji mbali kidogo ili kuleta kumwagilia. Lakini pia wanafunzi wananufaika. Awamu ya kwanza ya mradi ule wa mwaka 2019 2020, miche iliyooteshwa wanafunzi waligaiwa, kila mwanafunzi alipewa miche 8 kwa ajili ya kwenda kuotesha kwenye mazingira ya nyumbani. Lakini pia miche mingine imepandwa kwenye mazingira ya shule ambayo itawawezesha wao kupata kivuli.
Kwa majina naitwa Michael Benedict. Mimi nikizungumzia mazingira. Kwa miti inatupatia mbao, natupatia hewa safi. Na tumepewa miti tukapanda nyumbani. Na nyumbani tunaitunza vizuri miti. Tumepata elimu kwa tunaweza kwenda kuanzisha vitalu majumbani kwetu na kuwa wahifadhi wazuri baadaye.
Kwa majina naitwa Karen Joseph. Hii miti ikiwa imepandwa huwa inatuletea hewa safi, alafu pia ikiwa mikubwa ikiuzwa huwa tunapata kipato.
Lushoto watu wameshahamasisha sana kwenye mambo ya upandaji miti. Mifuko hii inaweza ikafika mahali ikawa imemaliza muda wake, lakini sisi kwa mafunzo ambayo wanatoa, hasa ukizingatia wameanzia kwenye mashule na vyuo, mimi nafikiri kwa kuwaelimisha watoto maana ya uhifadhi, hii yenyewe ni endelevu, hata kama mfuko kuondoka. Na hizi doria shirikishi wanachofanya na wananchi kuzuia kuungua kwa misitu na kuboresha vivutio hivi, vikishaboreshwa vinabaki kwa ajili ya matumizi yetu. Kwa hiyo sitegemei wataondoka sana, huu mfuko wataondoka, lakini hata wakiondoka kwa namna ambavyo wame empower, hiyo tu yenyewe inatosha kwamba kazi wanayofanya ni kutujengea uwezo, na ukishajengea uwezo, hata kama aliyekujengea uwezo tena hayupo, basi unajitegemea.